Imetoa onyo kali kwa wamiliki wa baa wanaoendeleza shughuli zao karibu na shule, ikisema operesheni maalum itazinduliwa ili kuzifunga. Onyo hili limetolewa na waziri wa elimu nchini Ogamba Migos, akisema hatua hiyo inalenga kurejesha utulivu na heshima katika maeneo ya masomo. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa hii kwa kina.
Hofu ya ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaotumia dawa za kulevya na ongezeko la hulka ya mkengeuko wa jamii inaendelea kunyima viongozi wa kaunti ya Murang'a wanaosema ongezeko la baa karibu na shule linavuruga mazingira ya elimu na kuhatarisha mustakabali wa vijana.
The problem in Murang'a County as far as second generation alcohol is concerned and illicit brews, it is licensing by the county government.
Katika mahafali ya kwanza ya chuo cha ufundi cha Murang'a, viongozi wa kitaifa na wa kaunti walikubaliana kuwa leseni za vilabu zimekuwa zikitolewa kiholela bila kuzingatia athari kwa taasisi za elimu. Lawama likaelekezwa kwa serikali ya kaunti kwa kupuuza masharti ya udhibiti.
Bars are everywhere. County is licensing anyhowly. Even within the first act yenye tuliweka when I was nominated 2013.
Waziri wa elimu Ogamba Migos alitoa onyo kali kwa wamiliki wa baa akitangaza operesheni maalum ya kuzifunga vilabu vyote vinavyokiuka agizo la umbali kutoka mashule. Alisema hatua hiyo inalenga kurejesha utulivu na heshima katika maeneo ya masomo.
Those licenses that have been allocated to bars that are next to schools will be revoked, cancelled, because we do not want a situation where our youth, our students are being interfered with instead of supporting them in study.
Naibu Gavana Stephen Munania alibainisha kuwa idadi ya baa zilizopewa leseni imepunguzwa kwa nusu na serikali ya kaunti inaunda kamati ya udhibiti kwa ushirikiano na maafisa wa utawala ili kudhibiti hali hiyo.
Kama county, 4,000 bars registered for license in the last financial year. Murang'a County only licensed 2,700.
Naibu Rais Kithure Kindiki alisisitiza kuwa serikali imeongeza mgao wa bajeti kwa sekta ya elimu kuhakikisha kuwa wanafunzi hawakatizwi katika masomo yao kutokana na changamoto za kijamii au kifedha.
For a long time you've been doing 650 billion every year. This year we are releasing to the Ministry of Education for funding of all schools from primary level to university a record 702 billion Kenya shillings.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.